Vyama vya siasa kuwa na sera ya ujumuishwaji wa makundi yafuatayo: wanawake, vijana, watu wenye ulemavu. Tunaenda uchaguzi wa serikali za mtaa, si ndio? Mkiona kuna watu ni wanawake wanakubalika, msije mkasema naibu waziri amesema tuchukue wanawake tuwaweke tu. Wanakubalika na wamechapa kazi, na pale kijijini au mtaani mnaona kabisa anaweza kuwa mkitongoji mzuri, mpeni fursa mwanamke, au kama ni kijana, au kama ni mtu mwenye ulemavu, au kama ni mzee pia, mpeni fursa ili atusaidie. Hapo tumeenda pamoja. Daftari la kudumu la wapiga kura likija, tujitokeze, tujiandikishe kwa wingi. Muda utakapofika mtaambiwa. Halafu sasa huko nyumbani kwa jirani, pembeni, kwa nani, kama kuna watoto wenye ulemavu, watoeni waende shule. Msisubiri mpaka polisi waje wawasachi. Nyewe wenyewe mnakaa kule nyumbani, si mnajua eh? Mkiwapeleka shule, kesho atakuja umi mwingine kutoka wilaya ya Siha. Halafu Dr. Moleli huyu yupo kutusaidia sana. Mkiwapata Dr. Moleli anajua shule za kuwapeleka. Nyingine ziko hapa hapa Siha, nyingine ziko nje ya Siha na maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo niwaombe muendelee kuwathamini na kuwajali. Lakini kubwa kuliko, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa mambo aliyowatendea watu wa Siha, mnapaswa tushirikiane, tuendelee kumuunga mkono.
Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya kazi kubwa sana, kwa sababu kulikuwa huduma mbovu, si ndio? Majengo mabovu, hakuna vipimo, yani vifaa, teknolojia za kutibu watu ili ujue kiugonjwa gani anaumwa havipo, si ndio jamani? Havipo. Lakini rais wetu amefanya kazi hizo zote tatu. Leo 97% ya teknolojia tunazofuata Ulaya sasa hivi ziko Tanzania. 97% ya utaalamu tuliokuwa tunafuata Ulaya na India sasa hivi upo Tanzania. Maana yake tumepunguza rufaa nje kwa 97%. Watu wanaopelekwa sasa nje ni 3% tu ukilinganisha na alivyoikuta Dr. Samia. Si amefanya kazi kubwa kabisa, si ndio?
Cha kwanza kabisa, kitu ambacho unatakiwa kukifuatilia ni kupunguza kasi ya maambukizi ya ukimwi katika vijana balehe. Vijana balehe saa hizi ndio wanaochangia kwa kasi mambo ya ukimwi. Sasa tunataka yapungue hayo, na wewe ndio mwangalizi wa ilani. Je, inafanyika vizuri? Namba moja. Namba mbili, kupunguza mimba za utotoni. Watoto mpaka saa hizi unakuta mtoto ana miaka 13 anaenda kujifungua. Mtoto anajifungua mtoto. Hiyo ni hasara sana, kwa sababu uwezekano wa kufa ni mkubwa, vitu kama hivyo. Hicho ni kiashiria kikubwa sana unachotakiwa wewe kukichukulia kwa ngazi yote ile. Halafu ukatili wa kijinsia, lakini hapo hapo tunasema akili ya, afya ya akili, tumeviunganisha hivyo. Afya ya akili. Watoto wengi saa hizi tunataka wasivute bangi. Tunataka watoto wengi wasivute nini? Bangi. Halafu wasinywe ile vinywaji, kinywaji kisungura, sijui kinini. Watoto wanaharibika vibaya sana. Tunataka afya ya akili kwa watoto wa Siha iwe njema, ili zile sekondari alizokuwa anaziongea mbunge wetu ziweze kufanya kazi vizuri. Nafikiri tunaelewana. Cha tatu ambacho ni muhimu kabisa pia ni lishe, hasa kwa upande wa nani? Wa watoto wa kike. Tunataka lishe iwe bora. Baada ya kusema hivi, nataka kusema wajibu wenu kama viongozi ni nini? Tumeelewana eh? Wajibu wenu kama viongozi kwenye mikutano yako ya chama utaongelea uhai wa chama. Wanachama wapo wangapi, wanatoa michango, wanahudhuria mikutano, ndio kazi yako kubwa. Lakini ongeza ajenda ya afya.
Ongeza ajenda nini ya afya. Usiseme hayo, mbona mambo ya kitaalamu hakuna. Kwani kuna utaalamu katika kifo? Hapana, si unaelewa? Nimekupa viashiria ambavyo ni rahisi. Sija.